Wanaume wameumbwa kama wasimu kwa wanawake, hata uwe na anointing gani.
This grammar na wow.
Huyu Samsoni anang'oa miti na mkono. Msichana tu akaja tu akamdanganya. Babe, hujani babe, sweetie, honey. Aki babe, hujaniambia ukweli. Mbona hujaniambia nguvu yako hii? Samsoni akamdanganya.
Hey!
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia siri yake, akang'olewa macho. Kama kuna kitu ya kuogopa ni wanawake, wanaume. Na kama Mungu akitujalia turudi tena duniani, mtakaa Uganda na sisi tukae Kenya. Tutakutana kwa mpaka hapo tumalizane.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Yes, I am.
Daudi, naongea mambo ya wamama sababu you are the best killers. Nyinyi ndio mnaua the body. Hii hapa mnapendaka kuonesha ni nini? Ni nini hii kwa hapa?
That is a miracle.
Ni nini? Nitaongea kama mtume. Take me where you want.
Hold it, hold it.
Unafungua hapa na hata zingine hakuna kitu, hata ukawaambia watoe, ni mifereji hata imemwagika. Hii sasa kama hii ya huyu hii. Look. Look hata huyu sasa.
You are the man, you are
Hakuna kitu, hakuna. Weda wakora hawa. Najua mtanivutia no, sawa tu. Hata we jiulize, mtu hapa ni mnene, hapa ni kakitu kasi, tumiguu ni tudogo, kwani hii mwili inanonaka hapa tu? Utaona kakipita. Hata mimi naulizaga kweli hii ni mwili ya ukweli hii? Daudi akaangalia mwanamke. Tunaongea mambo ya wale watu wanaharibu. Daudi akaangalia mwanamke. Tunaongea nani? Man after my heart ni Daudi. Akaona mwanamke hapo. Wachawi hawa. Umetoka kule kote uje kuogea kwa dirisha ya mfalme. Weka ote murogi. Si ukiogea huko juu. Umeteremka kuogea na umelika dirisha ya mfalme. Daudi alipoona akasema, we komanda, hebu lete hiyo. Bwana yake akauawa. Hata saa hizi wanawake wanaua mabwana zao. I can speak that. Wanawaua sababu.